Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu wa saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa soka la Tanzania, mabingwa watetezi, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na mabingwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup, yani kombe la FA, mabingwa ngao ya jamii msimu uliopita na msimu huu ulioanza. Sasa Yanga wapo kileleni sasa hivi ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba sasa hivi ligi kuu ya soka ya Tanzania bara iliweza kusimama kupisha michuano ya kombe la Mapinduzi na hatimaye ikaweza kuona namna gani ambapo timu kubwa zote zikiweza kuondoka katika mashindano hayo. Nazungumzia Azam FC, nazungumzia watu kama Simba Sport Club wakiwa ndo wa kwanza kabisa na Young African wenyewe wakiwa wameweza kuwaacha Mlandege pamoja na klabu ya Singida kuweza kujua namna gani ambavyo wataweza kufanikiwa kwenye hilo kwenye hatua ya fainali. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kuhusiana na kikosi kipya cha Yanga msimu 2023 baada ya dirisha dogo la usajili kuweza kufunguliwa, ukaweza kusikia majina mengi sana yakihusishwa na kikosi cha Yanga, kwa kuanza tu kama majina kama kina Luis Jose Miquissone, kuna watu kama kina Bobosi, watu kama kina Kennedy na kina watu kama kina Mudathir Yahya ambao wameweza kutua tayari na wengine kibao kama kina Manzoki. Sasa kimetangazwa kikosi kipya cha Yanga, kikosi kitakachokuwa kikianza katika michezo ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kimataifa zaidi. Na kwa kuanza kabisa bila kupoteza wakati, golini ataendelea kusimama si mwingine bali ni Mdaka Mishale, Djigui Diarra Screen Protector. Unafahamu ubora wake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, amekuwa akiendeleza kuweza kupata zile clean sheet zake, na ndio maana imeweza kuendelea kumwamini kwa kocha Nasreddine Nabi kuendelea kuweza kumpatia nafasi ndani ya kikosi chake. Huku unazungumzia beki namba 2, si mwingine bali ni Djuma Shaban Soda ya Bembo. Unafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambayo ina uwezo wa kupandisha mashambulizi na kuweza kurudi kukaa kwenye nafasi yake. Hiyo ndo ubora wa Djuma Shaban, ukiendelea kuweza kumuona katika ule ubora ambao yuko nao. Huku beki namba 3 si mwingine bali ni Lomalisa Mutambala. Unafahamu ubora wake, amekuwa ni moja kati ya kiungo bora zaidi, ama amekuwa ni beki bora zaidi Lomalisa toka nyakati hizi za msimu huu, hasa raundi ya pili, baada ya kuweza kuonesha umahiri wake mkubwa zaidi. Baada ya kuweza kutizama beki namba 2 na beki namba 3, tusogee mpaka kwenye beki namba 4. Beki namba 4 ataendelea kusimama si mwingine bali ni Dickson Job. Unafahamu ubora wake, moja kati ya kijana ambaye wa Kitanzania aimbwi sana, lakini matukio yake uwanjani yameendelea kuwa makatili ya kikatili zaidi kwenye safu ya ulinzi ambao wanakuja kupambana dhidi ya Yanga. Huku beki namba 5 ataendelea kusimama si mwingine bali ni Yannick Bangala. Unafahamu ubora wake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Msimu uliopita alikuwa ni mchezaji bora wa ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC, huku akiwa katika nafasi ya kiungo, Lakini safari akihudumu kama beki namba 5, huku namba 6 sasa anasimama Khalid Aucho. Kiungo huyu amekuwa ni muunganiko bora kabisa kati ya safu ya ulinzi na safu ya ushambuliaji ya Yanga. Msimu huu amekuwa na kazi kubwa kwelikweli ambayo ameendelea kuifanya ndani ya kikosi cha Yanga. Huku namba 7 sasa anasimama si mwingine bali ni Jose Capel Moloko. Moloko ameendelea kuaminiwa kutokana na kazi kubwa ambayo amekuwa akienda kuifanya ndani ya kikosi cha Yanga. Msimu huu Mwalimu Nabi ameanza kuona kitu cha kitofauti kutoka kwa Moloko. Huku unazungumzia namba 8 anasimama si mwingine bali ni kiungo wa Kitanzania Babu Kaju. Hapa anazungumzia Sure Boy na nyakati zake nzuri. Huku unazungumzia namba 9 ni Fiston Kalala Mayele Predator, nafasi yake haina kipingamizi. Huku namba 10 anasimama Stephane Aziz Ki, mzee wa kuwatesa magolikipa. Huku namba 11 kuna mabadiliko hapa, ni ingizo jipya bali si mwingine ni Yacouba Songne ukiweza kusimama katika nafasi hiyo. Kwa hiyo ndio kikosi ambacho ni first 11.